Mimi naitwa Maulid Kitenge, moja kwa moja na sasa ishu ya Mzize, Walid Mzize ama kama mnamfahamu Clement Mzize, ishu yake iko hivi. Klabu ya Umm Salal ya Qatar imewasilisha ofa ya dola 900,000 kwa ajili ya kumnunua nyota huyu wa mabao wa klabu ya Young Africans. Na Umm Salal wao wameshazungumza na Young Africans, na Young Africans kupitia kwa wakala ambaye anasimamia deal hii ambaye ni Afif Junior, tayari Young Africans wameafiki tena kwa barua. Takuwekea ofa yao, unaweza kuiona hapo ofa ya timu ya Umm Salal hiyo hapo dola 900,000, lakini Young Africans kupitia barua ya mtendaji wao mnaiona Mtine hapo, kwa maana kwamba Young Africans wao wameridhia na mpira huo, sasa wakamwachia Mzize mwenyewe. Sasa Walid ana mtu ambaye anamsimamia kama anavyosema mwenyewe. Sasa kikwazo kimekuwa kwa huyo anayemsimamia sasa, manake anayemsimamia anaonekana yeye hataki hii deal ya Qatar. Anamwambia Walid kwamba deal nzuri labda aende Misri. Sasa Misri window imeshafungwa, wote tunafahamu hiyo. Kingine anachokisema anayemsimamia, manake anamwambia Walid awaambie au amwambie huyu wakala kwamba pamoja na ile dola 900,000 ya ambayo wanaipa ile klabu ya Umm Salal wanaipa Young Africans, watoe pia dola 300,000 hii iende kwa Mzize mwenyewe. Sasa utaona hapa tayari kumeshaingia wingu jeusi. Sasa wingu jeusi linasababishwa na huku upande ambako wanamsimamia Walid mwenyewe Mzize, manake Young Africans hawana tatizo wao, wameshamwambia wakala ambaye anasimamia dili hii kwamba wao hawana tatizo, wako tayari kuipokea ofa hii ya Umm Salal ya dola 900,000 kwa ajili ya kumuuza nyota huyu. Sasa maslahi ya Mzize mwenyewe yakoje? Atalipwaje? Ni hivi, mshahara dola 20,000. Umm Salal wamwambia ofa yao mshahara watampa dola 20,000. Dola 20,000 ni mara nne ya mshahara ambao penginepo anaupokea Mzize kutoka klabu yake. Ni mshahara mrefu. Inawezekana Mzize anapokea dola 4,000, sasa anaenda kupata dola 20,000 kwa mwezi mshahara. Kwa hiyo hii ni hela nyingi lakini Mzize mwenyewe unamuona yupo njia panda, kwa sababu kusema kweli ofa hii ni kubwa na nzuri kwake, kwa sababu lazima tuzungumze ukweli, kwa maana kwamba Qatar si ligi ndogo kama ambavyo unaweza kusema, kwa sababu wachezaji wengi wakubwa wameshakwenda pale, na inawezekana hii ikawa ni njia ya Mzize kupita Qatar na kwenda kwengineko, maanake akaonekana, kwa sababu kumekuwa na dhana kwamba bwana nenda Qatar wewe, maanake ziko taarifa pia zingine zinasema wanaomsimamia wanasema kwamba wanamwambia Mzize, bwana utaenda Qatar labda ukifikisha miaka 32. Sasa Mzize anawezekana akawa na ndoto yake ya kwenda mbali, lakini kwenda mbali si lazima upige hatua moja kwanza, yaani uende hatua moja utoke katika hatua hii unaenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo inawezekana ukafika Qatar katika timu hii ya Umm Salal ukacheza labda msimu mmoja ukaonekana na timu nyingine huko zikakunyakua ukaendelea mbele. Ndio biashara ya mpira iko hivyo. Sasa kwa mujibu wa ofa hii ya Umm Salal, mwaka wa kwanza Mzize atakuwa anapata milioni 652. Mwaka wa pili itapanda mpaka 790 hivi. Mwaka wa tatu itapanda mpaka 900. Sasa hebu unaiachaje ofa kama hii? Kwa hiyo tumeona angalau tuliingilie kati hili jambo, tulizungumze ili watu waweze kuona namna gani swala la Mzize lilivyo hivi sasa, manake inawezekana haliwekwi vizuri sana watu wakalielewa.
Young Africans kwa mujibu wa barua hiyo hapo ambayo nimekuonyesha ya CEO wao wame agree kabisa kabisa, kwa maana kwamba hawana tatizo na hii deal. Na Umm Salal ofa yao mmeiona hapo, dola 900,000. Kikwazo kiko kwa kule ambako wanamsimamia mchezaji mwenyewe, na ukimwona mchezaji mwenyewe yuko njia panda, manake hii ni deal nzuri, unaiachaje? Yani katika hali kama hiyo unaiachaje? Mshahara dola 20,000, alafu unaenda Qatar, alafu unaenda kuonekana zaidi, kwa sababu ukishaonekana pale ndo unaendelea mbele. Sasa mpira uko kwa Walid mwenyewe, Mzize, unasemaje bwana? Mzigo uko hapo mezani, ni wewe kusuka ama kunyoa. Mimi ni kocha mchezaji Maulidi Baraka wa Kitenge ambaye wiki ijayo nitasafiri mpaka Doha, Qatar, kwenda kukutana na wakuu wa Umm Salal na kuiangalia klabu hiyo ya Umm Salal, wakuu wenyewe wanasemaje.